Tunaendelea na uchangiaji ofisi ya Waziri Mkuu. Niliwataja Mheshimiwa Josephine Genzabuke, Mheshimiwa George Malima, Mheshimiwa Ali Kasinge na Mheshimiwa Joseph Mkundi kwa ajili ya kujiandaa. Sasa namuita Mheshimiwa Josephine Genzabuke aweze kuchangia.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili nami niweze kuchangia hoja iliyoko mbele yetu. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema kwa kunijalia afya ya kuweza kusimama ndani ya bunge lako tukufu kuchangia hoja ya Waziri Mkuu. Nianze kwa kuunga mkono hoja ya Waziri Mkuu kwa 100%. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu, makamu wa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wote walioko serikalini kwa jinsi wanavyofanya kazi na kupita maeneo mbalimbali wakihamasisha shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mwizi wa fadhila nisipoishukuru serikali ya CCM. Unapopata kidogo ni lazima ushukuru. Naishukuru sana serikali ya CCM kwa kuweza kuendelea kufungua mkoa wetu wa Kigoma. Barabara ya kutoka Kabingo, Kibondo mpaka Buhigwe kilomita 260 inaendelea kujengwa. Niombe tu serikali iweze kuongeza pesa ili barabara hiyo iweze kukamilika mapema. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze mama yetu mpendwa kwa kutupatia pesa za COVID-19 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa nchi nzima na kila jimbo. Tunamshukuru sana mama yetu. Mwaka huu hakuna mtoto ambaye amemaliza form 4 na anatakiwa kwenda shuleni ambaye amebakia nyumbani. Wote wameweza kwenda shuleni. Na niwaombe tu, wapo wengine ambao waliweza kuenda maeneo mbalimbali kabla ya matokeo kutoka, niwaombe wazazi wao wawahamasishe watoto hao waweze kwenda shuleni mara moja kwenda kusoma, kwa sababu nafasi zipo na madarasa yapo. Kwa hiyo niombe viongozi wa elimu walioko katika wilaya zetu, katika majimbo yetu kuhakikisha watoto wote waliochaguliwa kwenda sekondari waweze kwenda sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisiishie hapo, niendelee kupongeza serikali. Zahanati zimejengwa, vituo vya afya vimejengwa, hospitali za wilaya zimejengwa na nyingine zimekarabatiwa. Kwa kweli tunamshukuru sana mama yetu mpenzi kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitachangia katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kuhusu nishati ya umeme na eneo la pili ni kuhusu kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo mikoa ambayo bado haijaweza kuunganishwa kwenye gridi ya taifa. Mikoa hiyo ipo minne: mkoa wa Kigoma, mkoa wa Kagera, mkoa wa Katavi pamoja na Rukwa. Niombe kwa sababu mikoa hiyo iko pembezoni, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iweze kufanya kila namna kusudi mikoa hiyo nayo iweze kufaidi matunda ya taifa kwa kuunganishwa kwenye gridi ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wa Kigoma zipo njia mbili. Njia ya kwanza ni gridi ya taifa kutoka Tabora kuja Kigoma kwa KV 132. Ninaomba mradi huu ambao tayari umeshaanzishwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, uweze kukamilika, kwa sababu mpaka sasa hivi mradi ule unasuasua. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba TANESCO waongezewe bajeti ili iweze kukamilisha mradi huo. Lakini upo mradi wa kutoka Nyakanazi Kigoma, na wenyewe tena unatakiwa uweze kukamilika, kwa sababu mwanzo serikali walisema kwamba ungeweza kukamilika 2022. Kwa hiyo tunaomba juhudi ziongezeke kusudi miradi hiyo iweze kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeme ukishapatikana, Mkoa wa Kigoma utafunguka kwa sababu mkoa wa Kigoma ni lango kuu la uchumi. Mkoa wa Kigoma umepakana na nchi za DRC, umepakana na Burundi na hata wakati mwingine Zambia, kwa sababu kwa hiyo basi umeme ukishapatikana wawekezaji watakuja kujenga viwanda Kigoma, na kwa sababu watu wa nchi hizo zinazotuzunguka wanachukua bidhaa kutoka Kigoma, kwa hiyo hawataweza kwenda mbali, watachukulia bidhaa katika mkoa wetu wa Kigoma. Lakini kutokana na jinsi serikali inavyohamasisha kilimo, mkoa wa Kigoma tuna bonde la Luiche. Umeme ukipatikana tutaweza kufanya kilimo cha umwagiliaji, kwa sababu tutaweza kusukuma mitambo ya kumwagilia mashamba yetu, kwa sababu umeme utakuwepo, umeme wa uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu kilimo, naishukuru serikali kwa kuweza kuja na mpango wa kuhakikisha mbolea inapatikana, kuweka mpango wa kufanya mbolea ije ipatikane kwa bei rahisi. Mbolea ikipatikana kwa bei rahisi, wananchi wetu wataweza kuzalisha kwa wingi zaidi, wakiwemo na wanawake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mama nawakilisha wanawake, na wanawake wa taifa hili ni wazalishaji wakubwa, ni wakulima wazuri sana. Kwa hiyo wakipata mbolea wataweza kuzalisha kwa wingi, watapata chakula, lakini wataweza kuongeza kipato kutokana na uzalishaji wa mazao watakayokuwa wamelima. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu amefanya kazi kubwa ya kuhamasisha kilimo cha mchikichi mkoani Kigoma. Tunamshukuru sana. Kazi aliyoifanya inaanza kuonekana. Michikichi baadhi inaanza kutoa matunda. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kutuangalia mkoa wa Kigoma katika zao letu la michikichi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wameweza kuendelea kuelewa maana.
Asante. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa.
Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Josephine Gezabuke kwa mchango wako.